Naenda kujisomea. Asante sana.
Okay.
Kwa hiyo madhumuni tu ilikuwa ni kuja kukusalimia kwa sababu sijaja, na pia nijitambulishe.
Ndio. Nashukuru sana, nashukuru sana umekuja.
Umeshaniona lakini sasa sijaja kujitambulisha rasmi.
Ndio.
Kwa hiyo nina karibu sasa, nakaribia mwaka, miezi 9.
Miezi 9.
Kwa hiyo nimeshajifunza ya kutosha, naendelea kujifunza na kuendeleza kila ambacho kinaweza kuendelezwa.
Ndio. Okay.
Kuna mengi ya kufanya, lakini tunaenda nayo pole pole.
Nilipopata commission wakasema ninyi wote foreigners, uofisa wenu utaanza leo usiku saa 6
Hiyo siku ulio graduate.
ndio graduate, ili msije mkapigiwe saluti masergeant wale. Na when they made sure
Yaani baada ya waondoke kwanza.
saa 11 tuna drive kwenda London, usiku wa manane tumepanda ndege tunarudi Tanzania. Mheshimiwa, nilipata bahati nikafika nyumbani hapa, lakini nikaambiwa ni ripoti moja kwa moja nani Mgulani. Pale Mgulani mimi ndio nikapewa. Kesho yake naingia tu usiku, basi nikaambia mimi nitaanza kufundisha askari wa Muungano. Ilikuwa Muungano wakati huo Zanzibar na bara. Kwa hiyo nilipata fursa kufundisha UD3 ambao ni United Defense Forces of Tanzania.
Kwa nini 3?
United, kundi la tatu. Mawili haya yaliyotangulia yalikuwa yamefanyika wakati mimi nachukua mafunzo London. Mimi nikachukua UD3, kundi la tatu la kufundisha wanajeshi wa Muungano. Kwa hiyo palikuwa Wazanzibari na watu wa bara.
Habari.
Nikafundisha, sikuchukua muda mrefu, wakagraduate. Wakasema kazi yangu imekuwa.